Kwa mara ya kwanza nimeona vijana tumeamua sasa kushiriki katika mapambano ya ukatili wa kijinsia. Hongereni sana. Na nimtake mkurugenzi, naomba vijana hawa muwape fursa ya kushiriki matamasha, makongamano, mikutano yoyote ambayo itakutanisha wananchi, ambayo mimi nitashiriki. Nitakuuliza wale vijana wako wapi. Ndugu zangu, vijana wenzangu, siku ya leo tumepata kuona fursa ya baadhi ya vijana wenzetu wanaojishughulisha katika mambo mbalimbali ya uzalishaji wa kiuchumi, lakini pia afya, lakini pia maendeleo ya jamii zetu, lakini pia wale ambao wanajishughulisha na burudani na sanaa mbalimbali. Hivyo kupitia jukwaa hili, kama yupo kijana mwenzetu ambaye bado hajaanza kujishughulisha, tumia kama fursa, tumia kama somo. Ukitoka hapa usiache kwenda kuanza kujiandaa kwa ajili ya kesho yako. Tumemwona ndugu yetu anaitwa Rajabu Salum Mpwate. Ukitoa hiyo W hapo utaweza kusoma Rajabu Salum Mpate. Ukiwa kama kijana umepewa uzima na ukamilifu wa viungo, lakini pia umepewa nafasi ya kupambana kutokana na nguvu na muda wako. Nenda katafute upate.
Jina langu naitwa Jacqueline Sebastian Shemaonge, ni afisa vijana kutoka Halmashauri ya Meru. Siku ya leo tumefanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambapo vijana takribani zaidi ya 330 wameweza kuhudhuria kutoka kata mbalimbali ndani ya halmashauri yetu, na maadhimisho haya yalikuwa ni mwendelezo wa makongamano mbalimbali ambayo tulianza kuyafanya kabla ya siku ya leo. Elimu mbalimbali zimetolewa katika maadhimisho haya kwa vijana, kwa mfano elimu za ujasiriamali, afya ya uzazi kwa vijana, afya ya akili na athari za madawa ya kulevya. Pia vijana wameelimishwa fursa mbalimbali zilizoko ndani ya halmashauri yetu, na pia wamepewa elimu ya mikopo ambayo inapatikana ndani ya halmashauri yetu kutokana na mapato ya ndani ya 10% kwa vijana. Katika maadhimisho haya vijana wengi wamepata elimu hii na inaweza ikawasaidia katika maisha yao kwa sababu wameweza kuzitambua fursa na wameonyeshwa fursa ambazo zinapatikana katika halmashauri yetu. Lakini pia mgeni rasmi katika maadhimisho haya alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye ameongea na vijana mambo mbalimbali na kuwapa elimu ya uadilifu, elimu ya kujituma na kujihakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi. Ni kusema kweli maadhimisho haya yamekuwa ni ya kufana sana na vijana wamepata ari na motisha, na baada ya siku ya leo basi tutazidi kuendelea kufanya mabonanza mbalimbali kwa ajili ya vijana na kuendeleza elimu hii ili vijana waweze kujikwamua zaidi kiuchumi.
Kwa jina naitwa Komba Mwili, ni coordinator wa Usa River Youth. Usa River Youth iko kata ya Usa River, wilaya ya Arumeru, Arusha. Tunafanya shughuli nyingi za kuwawezesha vijana katika sekta tofauti tofauti. Tunatoa pale mafunzo ya ujasiriamali, tunatoa mafunzo ya kutengeneza sabuni, kutengeneza mishumaa. Vile vile tuna vikundi vya densi kwa vijana, kuna vikundi vya michezo. Vile vile kuna kikundi cha tunawezesha vijana kushona cherehani na mambo mengi mengineyo. Lakini leo tumefika hapa kwenye shughuli za vijana, sikukuu ya vijana duniani, ili tuone vijana wanafanya nini na wana changamoto gani. Na bahati nzuri amekuja mkuu wa wilaya, yeye amekuja kutuelezea jinsi gani vijana wa Tanzania jinsi gani wanavyotakiwa. Ametuelezea mambo mengi na tumeona vijana wameonyesha mambo mengi, aidha kwenye kujitolea katika shughuli mbalimbali. Vile vile wanafanya ujasiriamali, kuna sabuni, kuna mishumaa ameleta hapa, kuna vitu tofauti tofauti, karanga, sambusa na vitu vingine. Lakini Sisi tunashauri vijana wengi wawepo kwenye mashirika ili wakiwa wengi wanaweza kusaidiwa. Sisi Usa River tunawaalika vijana wengi mje, tuje tushirikiane ili kuwezesha vijana wasonge mbele, ili kuepukana na madawa ya kulevya na kukaa mtaani tu kuvuta bangi na nini. Sasa tumeona sisi kama Usa River Youth tuwawezeshe vijana katika sekta tofauti tofauti.